Nimenyamaza zangu kimya kimya. He! Ah, hatari. Kuna mtu ananiambia tunajua kwa nini huwezi jamani, sijamtaja mwanaume ambaye nataka kuzaa naye. Nimesema tu nitazaa na mwanaume wangu wa siku zote, lakini siwezi kuzaa na mwanaume ambaye sina mapenzi naye, kwa sababu siwezi kuzaa naye, kwa sababu hata mtoto nitakayemzaa sitompenda sana sana, nitaanza kumtesa bure, kumpiga, kumfanyaje, kwa sababu unajua watu wengi wanakuwa hawana mapenzi na watoto wao, kwa sababu hata wanaozaa nao hawawapendi. Wanazaa kwa sababu ya kitu, wanazaa tu kwa sababu mtu eti oh, ngoja tu nizae naye, oh, sijui dunia itanionaje. Hutaki kufanya hivyo, hautaki kufanya hivyo. Unatakiwa mtu uzae na mtu ambaye una mapenzi naye, unampenda, unamjali, hata mtoto wake unampenda. So na hata mimi nilivyolewa, sikuolewa kwa sababu eti nifate pesa, kwa sababu pesa zenyewe hata hamna sasa hivi, hazipo, ziko wapi? Eh? Sikufata pesa mimi, niliolewa kwa sababu nilikuwa na sababu zangu mwenyewe kichwani, na zilikuwa ni wiki. Kila mtu achukue ustaarabu wake, kila mtu ampe kitu ambacho anachohitaji. Mimi nitampa yeye umaarufu, afu mimi nitaolewa, afu nitaachika, alafu nitakwenda kwa mwanaume wangu ambaye ninapendana naye. But now I'm single and I'm not ready to mingle. He, ngoja nimzalie shebi wa kuacha. Mi sio muongeaji kweli, mpenzi wangu, na sipendi kuongea na sijui kuongea.